Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, bado ninaye meneja wa kituo hiki cha CGFM Adam Hando, atakwenda kutueleza kwamba ni dhamira ipi ambayo wamekuwa nayo katika kuleta hiki kitu kipya kabisa kwa mwaka huu 2024. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana, na kwa ufupi ni kwamba huu ni msimu wetu wa saba wa Mwanamke Jembe. Tumeanza mwaka 2017, kwa sasa hivi tunaelekea mwaka 2024 ambao ni mwaka wa saba, na katika miaka ama misimu yote saba tuna maudhui mbalimbali, lakini kwa mwaka huu ujumbe wetu umejikita zaidi kumtembeza mwanamke kwenye ramani, na ukiangalia hapa kwenye bango Mwanamke Jembe Festival 2024, tembea kwenye ramani, na kikubwa ni kumshika mwanamke mkono hasa katika masuala ya kiuchumi. Tunafahamu katika baadhi ya makundi ambayo yamesahaulika kwenye jamii ni pamoja na wanawake. CGFM Radio kupitia mkurugenzi wetu tulikaa chini kwa miaka hii saba iliyopita na tukaona ni vizuri kila mwaka angalau tuwe na jambo kama hili. Na leo tumezindua, tunasema hii ni teaser ama kionjo tu, lakini mengi yatafuata hapo baadaye. Kutakuwa na burudani siku ya kilele ambayo tutakuja kutangaza kwa hapo mwezi wa tatu. Tupo kwenye mchakato wa kuwaleta baadhi ya wasanii, naomba nisiwataje, lakini wapo wasanii wakubwa ambao wanafahamika Tanzania watakuja kwenye kilele. Kwa hiyo ni fursa kwa mwanamke kuanzia sasa aendelee kujipanga, aweke kiingilio chake akisikia tukianza kutangaza. Mambo mengi tu yatafuata kwenye siku hiyo ya kilele cha Mwanamke Jembe. Na dhima ya mwisho kabisa, tunatamani mwanamke apate furaha. Ndio maana tumemleta msanii. Mwaka jana pia tulikuwa na wasanii wengine, mwaka huu tunaleta ladha tofauti. Watapatikana wasanii wengine. Kwa kikubwa siku hiyo ni mwanamke kupata burudani, utapata chakula kutokana na kadi yako ambayo umechukua ama tiketi. Kikubwa ni hilo, lakini katikati tulikuwa tuna utamaduni wetu wa kurejesha kwenye jamii, kwa maana rejeshe furaha wale ambao wamekosa furaha kwa muda, hasa wanawake kutokana na masuala ya ukatili, upweke na mambo kama hayo. Pia tupo kwenye mpangilio huo wa kuhakikisha kwamba familia, mwanamke anarejeshiwa furaha yake. Na kwa misimu hii ambayo tumeendesha shughuli hii, tumeona mafanikio. Umewasikia wanawake hapa ambao tumewashika mkono siku ya kwanza, wakati wanaanza hawakuwa na kipato kikubwa. Leo umeona hapa tumepata breakfast. Ni mtu ambaye tumekuwa naye mwanzoni, tumemshika mkono, tukatembea naye, sasa hivi umeona amekuwa na brand kubwa. Kwa hiyo faida
Tegemee kuona nini kuhusiana wa kina mama kuwaweka ukaribu na watoto wao?
Tunaamini ukimshika mwanamke vizuri ama ukisisitiza jambo kwa mwanamke, naamini familia inabebwa. Kuna maneno ya Swahili kwamba ukimshika mwanamke umeshika jamii. Wizara ya Elimu inasema ukimsomesha mwanamke umeisomesha jamii ama umeikomboa jamii. Kwa hiyo tunaamini tunaanzia kwanza na mwanamke. Mwanamke akipata zaidi msisitizo wa namna ya kuwalea watoto, namna ya kupangilia ABC kuhusiana na malezi, naamini atakuwa balozi mzuri, naamini atakuwa mjumbe mzuri. Hii leo umeona watu wamefika hapa wamependeza. Nyuma ya pazia mwanamke ndo amefanya jambo hilo. Mavazi, anaondoka nyumbani, mipangilio yake. Kwa hiyo tunaamini zaidi katika hilo. Kwanza tunaanza na mwanamke ambaye ndo atasambaza masuala kama hayo ndani ya jamii, kwa maana kwa watoto. Na mkuu wa mkoa amemsikiliza hapa Daktari Batilda Burian akiweka zaidi msisitizo pia maadili ndani ya jamii, kuhakikisha angalau watoto wasiende nje ya mstari, wasitoke kwenye ramani ambayo tayari wazee wetu wameanzisha hasa kwenye mrengo wa maadili. Kwa hiyo kwa swali lako, naamini tukimshika mwanamke, tukitia msisitizo, atafikisha hilo ndani ya jamii.
Sawa, tushukuru.
Asante sana.
Sawa sawa.